Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, hakika kila mwenye neema fulani ni mwenye kuhusudiwa. Amesema Ibn Hazm, wengi tumewaona walikuwa wakijifaharisha kwa mali walizonazo, basi likawa hilo ni sababu ya kuangamia kwao kwa kijicho la hasidi au kitimbi cha uadui. Basi ole wako na huu mlango. Kwa hakika huo mlango ni madhara matupu na hauna manufaa kabisa. Ndugu yangu Muislamu, ufunge mlango huu wa kujivuna na kujidai. Usipende kujivuna kwa neema uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu utawakuta wanaponeemeshwa kwa neema fulani, basi huidhihirisha kwa mtu. Utamuona akijenga nyumba, huipiga picha na kuiweka katika profile na sehemu nyingine. Pia akinunua gari na hata akipata mtoto huiweka picha yake katika profile. Tabia hii si nzuri kwa sababu huenda ikawa ni sababu ya kuteketea neema hiyo uliokuwa nayo kwa kijicho cha mwenye husda au mwenye kupendezewa na hiyo neema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amani iwe juu yake, anasema kijicho ni haki, kipo kweli. Lao kungekuwa kuna kitu chenye kuitangulia kadari, basi kijicho kingetangulia. Rawahu Muslim. Maana ya maneno haya kwa ufupi ni kwamba kijicho kina madhara makubwa sana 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 sana, ndugu zanguni. Hivi hujui kwamba kuna gari zimepinduka, kuna watu wameangamia na neema mbalimbali zimetoweka kwa sababu ya kijicho cha mwenye husuda, au mwingine hana husda ila alipendezewa na neema fulani na hakumwombea dua ya baraka mwenye neema hiyo. Lakini yote haya hayatokei mpaka Allah akadirie. Ndugu yangu Muislam, chukua huu wasia na uzingatia pia. Ndugu Muislam, unapoiona neema fulani kwa yoyote, hata mwanao au mwenyewe pia, basi usiache kuiombea baraka ili usije ukaidhuru kwa kijicho, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pindi atakapoona mmoja wenu katika nafsi yake au mali yake au kwa ndugu yake kile kinachompendezesha, basi aombe dua ya baraka. Kwa hakika kijicho ni kweli na kipo. Amepokea Ibn Sunni. Na pia unapodhihirisha neema kwa kila mtu, unaweza ukaidhihirisha kwa adui yako, ikawa ni sababu ya kukufanyia uadui. Pia nawahusia sana ndugu zangu Waislamu, tushikamane na nyiradi zilizothibiti na tusipende kusimulia mipango yetu nyeti mpaka itakapofaulu au kufanikiwa, kwani haumjui adui yako ni nani. Kama ilivyokuja katika hadithi ambayo baadhi ya wanachuoni wameisahihisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, jisaidieni katika kufaulu haja zenu kwa kuficha mipango. Bila shaka kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie afya njema na salama. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.